Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hai, karibu sana katika uchanganuzi wa siasa, ili tutazame vile mabadiliko ya siasa na ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya, na tutakuwa tunachanganua kutoka jicho la tatu, kwa sababu wakati tunafanya uchanganuzi tunaangalia ama tunakuwa na mtazamo mwingine tofauti kando na vile tunayaona from our two ordinary eyes. Now, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameonekana kugeuka na kungurumia Rais William Ruto. Na katika kanda hii kuna kanda naomba kuweka ya Raila Odinga, tusikie ni kivipi amengurumia serikali ya Rais William Ruto na ni kwa nini. Kabla niweke hiyo kanda ya Raila Odinga, naomba ikiwa unatazama utupee a like katika kanda hii. Ukiponyeza a like ama a thumbs up, umekuwa umesupport kazi hii ambayo tunaendelea kufanya, na ninashukuru sana kwa kuzidi kunipiga jeki kila wakati kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Nauliza swali kabla nizame kwa undani. Kulingana na vile umeona wewe mwenyewe, kuna uwezekano wa Raila Odinga kufanya kazi na Rais William Ruto kabla ya 2027? Tuandikie katika sehemu ya maoni, tutakuwa tunapitia na kujua ni kivipi watazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV wameona siasa vile zinaendelea. Karibu na barikiwa. Kuna kanda naomba kuiweka hewani, tusikize matamshi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alizungumza akiwa kule katika kaunti ya Mombasa hii leo. Tusikize.
Tunavyojua nchi yetu iko na changamoto mingi sana wakati huu. Watu wengi wanapata shida, gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa ziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande wa matibabu vile vile mnaona shida ziko pale, upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Saa yote yanataka yatatuliwe, isipotatuliwa watu watazidi kuumia kwa muda mrefu zaidi, na hii si mzuri haswa kwa watoto wetu, kwa mama wetu na wazee wetu. Sasa tunaangalia kitu gani inaweza kufanya ili haya maneno yatatuliwe. Hii ndio changamoto ambayo iko hapa. Alafu watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo ovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo haijulikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu. Tuko na mambo mengi ambayo tunataka kuona kama imeboreshwa, na ndio sababu sisi tunapewa ushauri ili tukubaliane. Kama tukubaliana, kuna masharti ambayo sisi tutaweka ili tuendelea mbele.
Umesikiza vile Raila Odinga amengurumia serikali ya Rais William Ruto na kusema ya kwamba kile ambacho wanataka kikaweze kushughulikiwa ni masuala ya matibabu, bima mpya ya afya SHA, mambo ya education, university funding, mambo ya ufisadi kushughulikiwa, deni kulipwa, mambo ya ukabila wakati Wakenya wanatafuta kazi, na mambo ya utekaji nyara na masuala mengine muhimu. Now, I want to put this into a perspective so that Kenyans to understand how Raila Odinga's politics are at the moment. Kwa nini Raila anazungumza hivi na kurusha vijembe vya kumlenga Rais William Ruto? Unajua, kufikia sasa hivi Raila Odinga has three options. One, to retire completely from politics, yaani astaafu kutoka siasa. Option number two, to announce to contest for 2027.
Anaweza amua kutangaza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Option 3, to endorse ama kumuidhinisha Rais William Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili. Ndio maana wengi tunatarajia, tunasubiria kuona tangazo ni lipi, lakini kulingana na mazungumzo haya sasa tunafanya uchanganuzi na weka hii kanda mahali utakuja kuitumia ama kuitazama tena kwa mara nyingine baada ya Raila Odinga kutangaza kile ambacho ninaona kulingana na mtazamo wangu. Kuna mahali hapo amezungumza kwamba anaendelea kuconsult na watahakikisha kwamba masharti yao kama chama cha ODM yamefuatiliwa ili kuendelea pamoja. Hii inamaanisha nini? One, Raila Odinga ako tayari kuungana na kushirikiana na Rais William Ruto serikalini. Na sasa haya matakwa anataka yashughulikiwe, demands hizi, mambo ya SHA, elimu, ufisadi, deni kulipwa, mambo ya tribalism ama ukabila, utekaji nyara, anatumia kama excuse kwamba haya ndio wanaenda kufix pamoja wakiwa kwa ushirikiano katika serikali ambayo wanatarajia kuunda, hiyo ya the so-called broad based government. Vile inaonekana Raila ako tayari kushirikiana na Rais William Ruto, na hilo ndio tangazo anaenda kulitoa. Ingawa unajua chochote katika ulimwengu huu kinakuanga na challenges. Huenda vile atatangaza hivyo, huenda kuna baadhi ya wabunge ambao watajiondoa, wanachama ambao watajiondoa kutoka chama cha ODM. Vile ninaona, ndio maana tukashuhudia Babu Owino ambaye ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Embakasi alitangaza ya kwamba imefika wakati Kalonzo Musyoka anastahili kuungwa mkono ili kushinda katika uchaguzi za urais humu nchini. Kuna mwingine anaitwa Edwin Sifuna, vile ninaona yeye amesimama tisti na kusema ya kwamba haiwezekani yeye kuingia katika serikali, na alitangaza yeye mwenyewe kwamba hata Raila Odinga ashirikiane na William Ruto hawawezi kushinda 2027. Matamshi ambayo yaliungwa mkono na seneta wa kaunti ya Kisii ambaye ni Richard Onyonka, naye alisema ya kwamba kuungana kwao wawili hakuna tofauti, kile ambacho Wakenya wameamua kufikia sasa ni kumwondoa Ruto 2027 ili rais mwingine kuchaguliwa. Namba 2, vile inaonekana Raila ako katika njia panda, na Waswahili walisema ya kwamba njia mbili zilimshinda fisi. Najua sasa ukifika katika junction, mtu amekuelekeza tukutane maybe hapa Nairobi, unaweza tumia njia fulani ufike hapa Nairobi. It depends unatoka eneo lipi, unakuja hapa mjini Nairobi. Sasa unaweza tumia njia fulani ufike, lakini ukifika katika junction unajiuliza nipite hii ama nipite hii. Sasa hivi vile kunaonekana Raila amefika mwisho kwa sababu hajapata uungwaji mkono, support ya kumuunga mkono kuingia kwa serikali. Sasa anataka demands hizi waandikiane kama agreement kushughulikiwa kabla ya yeye kuungana na Rais William Ruto. Ndio maana anasema tu ili wakati ataannounce kuingia katika serikali aseme ya kwamba nilikwisha kuwaelezea kile ambacho nia yangu ilikuwa ipi. So anataka kujiweka katika safer side. But vile kunaenda, hali hatari imetangazwa kwamba hata washirikiane, mabadiliko yanahitajika katika taifa letu la Kenya. Na kile ambacho ninasema, Ruto naye katika siasa ni hakuna masters kwa siasa, kwa sababu hivyo ndivyo aliweza kujipanga akashinda the so-called deep state 2022 wakati Uhuru Kenyatta walikuwa na akina Matiang'i. Lakini we have to wait and see how the results will be 2027. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini, naomba tu ukaweze kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen.